Bana, basi tunaendelea pale tulikoishia, mwanamichezo mwenzetu, popote pale ambako unatufuatilia. Taarifa ziko nyingi kweli kweli, tumekuletea tetesi za kutosha za wachezaji wanaohusishwa na klabu kubwa hapa nchini Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga. Lakini nyakati hizi ni nyakati pia za kwenda pale mitaa ya Twiga na Jangwani kwa ajili ya kutazama namna ambavyo masuala yao ya usajili yanakwenda. Taarifa ziko nyingi, lakini taarifa kubwa ni kwa namna gani wanapaswa kuzingatia maeneo ya usajili ambayo yaboreshwe haswa kuelekea kwenye dirisha kubwa ili wasije kuharibu shughuli msimu mwaka 2026 2027. Mimi naitwa Cisco, niko naye hapa Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi? Kwa pamoja tuazime macho yako pamoja na masikio yako, tuko tayari kukujuza taarifa hizi nzuri bora na bomba kweli kweli kutokea hapa hapa. Lakini nikuambie tu ya kwamba kama ndio kwanza unatufuatilia, basi hakikisha unapita kwenye peji zetu ili uendelee pia kupata matangazo muhimu kweli kweli ya tetesi za hapa na pale. Na nikuwakumbushe tu ya kwamba tetesi ni mchakato.
Sahihi.
Zinaweza zikawa hata 20 timu wameziweka, lakini kwenye hizo 20 wao wanataka 5 tu ndio ziweze kutimia.
Very sure. Yes. Yep.
Sisi jukumu letu kukuletea zote 20 na zikitiki hata 3 kwenye hizo basi kwetu pia anakuwa mafanikio makubwa Katalambula Yusufu, sababu kuna wakati mtu anataka kila tetesi itiki.
Ndio. Very sure, very sure. Itiki, haiwezekani.
Yani tetesi ni plani pia. Mimi na plani nataka mawinga 4 msimu huu, lakini nitazungumza na mawinga 10 ambao najua wanafanana ubora.
Kabisa. Yes. Yep.
Kwenye hao 10 Katalambula Yusufu, najua nitapata wale 4 ambao wanafanyaje na wahitaji.
Na wahitaji. Sahihi.
Sasa sisi waandishi tukiwapata wote 10 tunawaweka wote, kwa kuwa hatujui nani utakwenda kumalizana na hiyo.
Mezani. Kabisa.
Ndio maana tetesi.
Yes.
Lakini unapokuja kusema sisi mbona siku hizi umeanza, yani sisi tunakuletea ule uhalisia wa mambo jinsi ambavyo yalivyo.
Kabisa, yes.
Sasa Katalambula, kabla hatujafika huko kwenye mambo mazito kweli kweli, natamani kusikia kutokea kwako.
Naam. Yes.
Young Africans wanahusishwa na tetesi nyingi kweli kweli za usajili, na Young Africans mpaka sasa inaonekana wameshasajili baadhi ya wachezaji, wakianza kuwatambulisha, na sisi tutakuja pia kutoa mawe hapa, lakini wengine pia tumewapiga hapa, wengine bado hatujawagusa.
Yep. Kabisa, yes. Yeah.
Kwa heshima na taadhima, viongozi wa Yanga wamesema kuna wengine muache kwa sababu kuna vitu tunavitaka kuvitengeneza.
Yes. Ni kweli.
Nipata uzuri ilo mwaka huu na mambo
Yes. Hatari.
bwana wanayanga, mkae mkao wa kula usajili wenu msimu huu na mambo mazito.
Yes. Kabisa.
Mambo mazito mpaka wachambuzi kuna wakati wanapewa maelekezo wanaambia hebu piteni kushoto, alafu hebu pigeni huku kwanza, alafu watu wakijaa huku tunakuja kupiga huku.
Huyo mwacheni. Huyo surprise. Yes.
Wewe mbili unazo. Ni maeneo yapi ya kuzingatiwa kwenye sajili hizi za dirisha kubwa pale mitaa ya Twiga na Jangwani? Yanga wanahusishwa na wachezaji wengi, lakini wasijisahau namna ambavyo wamekuwa na majeraha wengi kweli kweli kwenye kikosi chao.
Yeah.
Nini wanapaswa kuzingatia kwenye sajili hizi za dirisha kubwa? Katalambula Yusufu.
Of course, Cisco, kitu cha kwanza tujibu maswala ambayo watu wengi wanajiuliza. Wengi wanasema mbona tetesi zimekuwa nyingi?
Ndio zimekuwa nyingi kweli kweli.
Unaambiwa Young Africans huyu deal done, huyu hatua za mwisho, wanafika 32 na 34 huko.
Yes.
Lakini wachezaji ambao wanatakiwa ni 12.
12 tu.
Yes, inakuwa vipi? Ni kwamba kwa msimu huu Young Africans lazima tetesi ziwe nyingi kwa sababu report zipo tatu kama sio nne. Kwanza tuanze mwanzo, mchakato wa usajili upo vipi? Siku zote timu ambayo imebadilisha mwalimu lazima kwenye usajili mambo yawe mengi, kwa sababu akishatoka mwalimu wa kwanza huwa anaacha ripoti yake, anaikabidhi kabla yeye hajaondoka kwenda timu nyingine.
Yeah.
Akiacha ile ripoti yake, kwa maana ile ripoti itaonyesha ubora wa timu, madhaifu ya timu, changamoto na nini kifanyike ili kuweza kutatua changamoto za timu.
Okay.
Alafu timu kama itakuwa na technical director wataichukua wataifanyia mchakato. Alafu wakiwa wanaenda kuajiri mwalimu mwingine, wakati wanaweka plan watampa pia ile ripoti ambayo imeachwa na mwalimu ambaye amepita. Huyu mwalimu akishaichukua ile ripoti kabla hajaifanyia kazi, na yeye atapata wasaa wa kuiangalia hiyo timu, alafu anaweza akabadilisha kile ambacho kimeandikwa ama kimeripotiwa na kocha ambaye ameondoka, ama yeye anaweza akaleta chake kipya. Ipo hivi, Young Africans msimu huu imebadilisha makocha kama watatu. Kuanzia kwa Cedric, kwa maana Huyu Mreno ambaye ameondoka Pedro Gonçalves, baada ya yeye amekuja kocha Morin na sasa hivi yupo Manqoba Ngiti, kwa maana Double M. Kwa maana hapa unaona ni makocha watatu. Kwenye hawa makocha watatu kuna ripoti ambazo zinaandikwa. Kwa hiyo usajili wa kwanza unafanyika kulingana na ripoti ambayo imeachwa. Kwa hiyo kwa timu zetu hizi, kuanzia ripoti ya kocha Pedro Gonçalves, kuna namna ambavyo viongozi walishaanza kuifanyia kazi. Amekuja caretaker ambaye yeye pia kuna kitu ambacho alikingamua ambacho kipo naye akakiandika, alafu then yupo huyu kocha wa sasa hivi. Kwa hiyo ripoti inaweza kasema kwamba kwenye timu ya Young Africans anahitajika kupatikana labda kipa mwingine, mfano labda kipa alikuwepo sasa, labda staili yake ya uchezaji ipo tofauti, labda apatikane beki wa kushoto, apatikane kiungo namba 6, apatikane na labda mshambuliaji. Alafu then akija kocha mwingine akishaipitia ile timu anaweza akasema mbona hakuna haja ya kutafuta mshambuliaji kwa sababu huyu kuna namna fulani mimi naweza nikamtengeneza, lakini badala yake aje apatikane winga. Sasa hizo ripoti huwa zikipatikana zikija kwetu sisi waandishi huwa tunaziripoti zote, tunazipeleka hewani kulingana na ripoti. Ndio maana unaona tetesi zimekuwa nyingi. Kwa hiyo kwa watazamaji wanatakiwa tu kuelewa kwamba hata timu pia inakuwaga na plan A, plan B na plan C.
Na mimi hapo hapo Katala, kwenye plan A, plan B na plan C na mimi nilizungumza, maana nilikutana na hizo comments pia, watu wanasema Sisco, mbona tetesi zimekuwa nyingi, wachezaji wengi mnahusisha, sio kwetu, sio kwa hiki ninachokizungumza, lakini pia na mimi natoa fact nyingine kwa nini tetesi zinakuwa nyingi.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Kwetu. Yeah. Ndio.
Kuna wakati hizi timu zinafanya biashara, zinafanya biashara.
Yes. Biashara.
Kwa hiyo kuna wakati unaweza kupokea pia maelekezo, bwana, sisi tunamtaka mchezaji fulani, lakini ili tumpate mchezaji fulani muhusisheni mchezaji fulani, ili watu wakitekenyeka pale sisi tunabutua.
Yes. Yeah. Fulani. Tena huku. Lakini mengine pia katika kupandisha value na kuishusha mchezaji pia hayo mambo yapo.
Yes. Mambo yapo. Kuna wakati unaambiwa tunataka tupandishe thamani ya fulani, lazima aende mjini.
Yes.
Watu wanatakiwa waelewe mambo haya.
Na mfano mzuri ni Yusuf Kagoma.
Yes.
Thamani yake ilipanda kwa sababu bei ya kwanza ambayo Young Africans walienda nayo na walikubaliana kila kitu.
Very sure. Ndio, ndio. Ndio.
Uliona hadi mkataba kina Ally Kamwe walionyesha.
Very sure, very sure.
Lakini baada ya Simba kumuhitaji, timu ambayo ilikuwa inamiliki kamwongeza thamani, ukaona Simba akaja kutoa kwa maana kile ambacho kimeahidiwa na Yanga na nusu yake wakaongezea, wakaja akampata mchezaji.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo yes.
Sasa hapo hapo Katala, unafahamu usajili wa Young Africans msimu huu utakwenda kushtua watu wengi mno, na namna ambavyo umetengenezwa ni kama script vile, kwamba kuna mambo makubwa yanakuja, si Yanga tu, Simba na wana namna yao.
Yep. Kabisa. Yes. Yeah. Yes. Wana namna yao.
Unanipata uzuri kwa usajili za msimu huu, unaweza ukachambua, alafu unaweza ukalaumu wachambuzi.
Kabisa. Ni hatari. Yes. Sasa taarifa ambazo zipo, kocha wa sasa hivi kwa maana Double M,
Yes. Manqoba.
Manqoba Ngiti.
Yes, Manqoba Ngwiti.
Yes, taarifa ambazo tupo nazo ni kwamba amepangua wachezaji wengi sana ambao walikuwa wanawataka Young Africans, ambao pia tuliwahi kuripoti.
Kabisa. Okay. Ndio.
Kocha amepangua, inasemekana kwamba kulikuwa na wachezaji kama 7 ambao Young Africans walikuwa hapo hatua za mwisho, akiwemo pamoja na Kutiyama kutoka Kenya na baadhi ya wachezaji wengine.
Ndio. Okay.
Sasa kocha alivyokuja akasema huyu afit kwenye mfumo wangu, achaneni naye.
Kwenye mfumo wangu simtaki huyu, aondoke.
Hata kama mmempa mkataba awali,
Na kama ameshakula kishika uchumba aondoke huyu.
mwacheni hii ni sadaka yake. Huyu simtaki, huyu simtaki, huyu simtaki.
Sawa. Sawa.
Wachezaji 7 kocha amewapangua.
Ndio.
Alafu yeye amekuja na plani yake wachezaji wengine. Ndio maana umeona wengi South Africa wanaenda na kadhalika.
Ala.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho anakizingatia Young Africans, wanampa thamani mwalimu wao. Kwa maana wana priority, yes, mwalimu chagua kile ambacho wewe unakihitaji.
Yani priority anapewa mwalimu kabisa.
Kwa hiyo hawa wachezaji ambao ameshawapangua na wao Young Africans wamemsikiliza mwalimu kwa sababu wana imani naye kubwa. Ni mwalimu ambaye pia CV yake ni nzuri akiwa co-coach chini ya Pitso Mosimane Lakini pia akiwa Mamelodi Sundowns kuna makubwa ambayo ameyafanya, na ni ile timu ambayo ipo proper kwa maana na scouting na anajua jinsi gani ambavyo wao wanaweza kwenda proper. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni amepangua hawa wachezaji na yeye ameingiza wale wachezaji ambao yeye anawahitaji. Hiko ni kitu cha kwanza.
Ndio.
Lakini kitu cha pili ambacho kinafanya Young Africans wawe kimya na tetesi ziwe nyingi ni kwamba kuna kitu kimeenda kuvuruga kidogo usajili wao, hasa injury za wachezaji.
Okay.
Wachezaji ambao nawazungumza ni Pacome Peodoh Zouzoua pamoja na Clement Walid Mzize ambaye taarifa yake ilikuwa ingebidi msimu huu unavyoanza tu awe fit, lakini jeraha lake limekuwa tofauti kwa maana ataenda mpaka mwezi wa 11 kuelekea mwezi wa 12. Kwa hiyo hawakuwa na plani labda ya kuchukua mchezaji ambaye anacheza eneo la Pacome Peodoh Zouzoua, lakini wanalazimika kwenda kufanya huo usajili.
Ndio. Kufanya usajili huo.
Yes. Kwa hiyo kama walitaka labda kuchukua mchezaji mwingine, inabidi kwanza wasimame na waangalie maeneo muhimu. Ndio maana unaona tetesi zimekuwa nyingi, lakini pia Young Africans nao wamekuwa kimya kwa sababu kuna vitu ambavyo vimeenda kuvuruga plani ambayo mvurugo huu unakuwa wa faida kwa sababu wanatoka kule ambapo walikuwa wanaamini, wanakuja sehemu ambayo itakuwa sahihi na ataendana na kocha.
Yeah.
Kwa hiyo ya kwanza, ripoti ya mwalimu imefanya usajili uvurugike, lakini cha pili ni injury za wachezaji.
Yes.
Lakini kitu cha tatu ambacho kimelengwa zaidi na Young Africans ni kupata wachezaji ambao wana experience ya kutosha, lakini wachezaji ambao hawatokuja tu kuongeza ubora, bali kuna kitu ambacho watakuja kukiongeza, hasa kuboost kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano ya kimataifa.
Yeah. Sawa.
Young Africans wana vitu vitatu ambavyo pengine timu nyingi hawana. Cha kwanza tunazungumzia fighting spirit. Young Africans wana hiyo kitu. Yaani Young Africans yale mapambano wanayo. Ndio maana ukisikia Young Africans amefungwa katika ligi unashtuka.
Yeah.
Msimu huu kafungwa na Dodoma Jiji.
Kabisa.
Msimu uliopita unashangaa kafungwa labda na timu moja. Msimu uliopita inakuwa hivyo hivyo. Mamelodi Sundowns ana ushahidi wa hiko pia, ameona walivyokutana nao Young Africans walivyomng'ang'ania na baadhi ya mechi nyingi. Kwa hiyo Young Africans hiyo fighting spirit ipo na mpaka hivi sasa ipo. Lakini kitu cha pili kwa Young Africans tunazungumza ile quality. Ipo lakini imepungua. Sasa kwenye huu usajili wanatakiwa kuboost ile quality. Kwa maana kulikuwa na timu ambayo katika hilo eneo unamkuta Pacome Peodoh Zouzoua, unamkuta Stefan Kiaziz, unamkuta Clatous Chota Chama.
Ndio. Ndio. Okay.
Hawa wachezaji wote wanao uwezo wa kuamua mechi kubwa na walishafanya hivyo. Chama amefanya hivyo akiwa Simba, na tunamzungumzia mchezaji kinara wa mabao katika michuano ya CAF kwa Afrika Mashariki na Kati.
Okay. Yes. Sawa. Sawa.
Lakini pia Stefan Kiaziz amewahi kufanya hivyo kwenye mechi kadhaa. Pacome Peodoh Zouzoua amewahi pia kufanya hivyo. Sasa hao wote wapo katika quality moja. Bado hujamzungumzia kina Maxi Mpia Nzengeli kwa wakati huo na kadhalika. Sasa ameondoka Stefan Kiaziz, ameondoka Clatous Chota Chama, lakini Pacome Peodoh Zouzoua amepata injury. Tunamzungumzia Khalid Aucho ambaye kwa sasa hayupo, lakini pia tunamzungumzia Dickson Job ambaye amepata injury, akirudi pengine labda atakuwa na muda wa kujitafuta. Lakini Clement Walidi Mzize pia hayupo kutokana na majeraha. Maxi Mpia Nzengeli ametumika, anahitaji kupata muda wa kupumzika. Kwa hiyo kuna ka quality fulani unaona kamepungua. Sasa usajili huu unaenda kuboost ile quality, kwa maana wanaenda kufanya usajili ambao hawa wachezaji watakuwa ni zaidi ya hawa ama ambao wanalingana na hawa. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza ambacho watakiangalia Young Africans. Fighting spirit bado ipo pale pale. Tumeona pia hata msimu huu walilegalega, lakini bado wameenda wamekuwa mabingwa. Sasa kitu ambacho hakipo kwa Young Africans na ndio kitu ambacho kinatakiwa zaidi kuwepo ni kupata wachezaji ambao wamewahi kucheza walau fainali ama nusu fainali ya CAF Champions League. Utanikumbusha, sidhani kama yupo mchezaji huyo ambaye amewahi kucheza fainali kuanzia kwa Djigui Diarra mpaka unafika eneo la ushambuliaji. Ni wachezaji ambao wamecheza tu hizo robo fainali na kadhalika, kwa maana hamna ile experience material kwa Young Africans. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale Mamelodi Sundowns, wapo wachezaji ambao wamecheza hiyo fainali, lakini na baadhi ya maeneo mengine ambao wachezaji labda wamecheza fainali hata kama ikiwa zamani. Anazungumza Makabi Lilepo na baadhi ya wachezaji wengine. Kwa hiyo Young Africans wanatakiwa pia kuleta wachezaji ambao wana experience, kwa sababu kuna namna fulani timu inaweza ikawa bora, lakini unahitaji tu kupata wale wachezaji ambao wanajua namna gani ya kucheza hii michuano ili kufika pale, kwa sababu Young Africans hawalengi michuano ya ndani, wanalenga kimataifa. Kwa hiyo hicho kitu kinatakiwa pia kuongezeka pale ili Young Africans iweze kuwa bora katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo ni kiutawala zaidi ambayo tumezungumza. Sasa tukienda uwanjani, maeneo ambayo Young Africans wanatakiwa kuboresha ama kuleta watu, kwa kuangalia kwangu mimi, tukianzia golini, Djigui Diarra amejaribu kuwaonyesha uongozi kwamba kuna namna fulani anatakiwa kufanya. Yaani pale ambapo yeye anakosekana basi kumekuwa na changamoto. Namzungumzia Masalanga, si kipa mbaya, lakini naweza nikasema hajaanza vizuri katika kikosi cha Young Africans.
Na lugha nyepesi, hawezi kuwa backup sahihi ya Djigui Diarra.
Sahihi, hawezi kuwa backup nzuri kwa Djigui Diarra.
Sawa.
Licha alionyesha ubora kwenye AFCON, lakini angalia mechi ambazo amekosekana Djigui Diarra na kile ambacho yeye amekifanya. Wakati mwingine Abdultwalib Mshery anaonekana kuwa bora dhidi yake. Kwa hiyo Young Africans wanaweza akaangalia kama kutakuwa na umuhimu, ingawa hamna umuhimu sana kwa sababu Djigui Diarra ni mmoja wa magolikipa ambao hawakosekani sana, lakini Abdultwalib Mshery amekuwa kipa bora sana. Kwa hiyo kwa Masalanga kama wanao uwezo wakaangalia kipa mwingine wanaweza kafanya hivyo, lakini kwangu mimi bado naona level yake kidogo imenipa mashaka. Labda huenda akawa anahitaji muda, lakini kwangu mimi kwa kile ambacho amekionyesha kwenye 10 anaweza akawa na 3 chini ya 10. Tukija kwenye eneo la ulinzi, Young Africans wanahitaji kupata beki mwingine kwa sababu Bakari Nondo Mwamnyeto captain, lakini kuna namna amekuwa na makosa. Anaondoka Frank Assinki. Nadhani ndani kuna walinzi wazuri ambao wanaweza wakaingia pale ama wakapata hata mlinzi mmoja kutoka nje, kwa maana experience ya kutosha akaingia pale. Kwa hiyo eneo la kati kwangu mimi naamini wanahitaji mchezaji. Wanahitaji mchezaji kwa sababu gani? Kwa sababu bado Dickson Job akirudi hatuwezi kumpa garantii kubwa, kwa sababu pia anahitaji naye kupata game time, kupumzika. Mchezaji pia ukicheza sana unaweza kupata hizi injury za mara kwa mara. Kwa hiyo anaweza akapatikana beki ambaye atakuwa anampunguzia yeye mechi, lakini pia kumpa wakati hata Ibrahim Abdullah Bacca kupumzika na kufanya hilo eneo kuwa secured, kwa sababu tumeona timu ya Arsenal ina mabeki zaidi ya 9. Ameumia William Saliba, lakini umeona bado wanamhitaji Konsa kutoka Aston Villa, na baadhi ya timu zingine kama Manchester City waliwahi kutumia paundi milioni 250 kwa ajili ya kuimarisha tu eneo lao la ulinzi. Kwa hiyo mimi naamini Young Africans pia wanahitaji beki mwenye experience ya kutosha aweze kuingia pale na kuweza kuchallenge wale ambao wapo pale. Lakini kwenye eneo la fullback wa kulia yupo Yao Kouassi, alikuwa anasumbuliwa na majeraha, lakini sasa hivi yupo fit, na taarifa zilizopo kwamba anaongezewa mkataba wa miaka 2 kwa sababu tayari uongozi umejiridhisha kile ambacho yupo nacho. Lakini Israel Patrick Mwenda tunafahamu kwamba anaweza akaondoka katika timu hiyo. Kwa hiyo wanahitaji pia kupata fullback mwingine wa upande wa kulia, ndani wapo mabeki ambao wanaweza pia wakaongeza kwenye hilo eneo. Lakini upande wa kushoto kama Chadrack Isaka Boka atabaki, sidhani kama kuna namna yoyote ambao wanaweza wakaongeza mchezaji pale, kwa sababu hao waliokuwepo wanajitosheleza. Ukimwangalia Chadrack Isaka Boka ni mzuri kwenye 1v1, lakini pia ana speed na ni mzuri pia kwenye eneo la kushambulia. Lakini ukija kwa Zimbwe ana experience ya kutosha katika michuano ya CAF akiwa na Simba, lakini pia ni bado mzuri, ana hizo quality za kuichezea Young Africans. Kwa hiyo kama Chadrack Isaka Boka atabaki, hakuna namna yoyote ambayo Young Africans wanalazimika kwenda kupoteza pesa kwenda kuchukua mchezaji mwingine kwenye eneo la kushoto. Lakini tukija kwenye eneo la kiungo, kwa maana kiungo mkabaji namba 6, hapa kuna changamoto. Yaani no way, lazima waingie walete kiungo mwingine ambaye walau pia alikuwa labda yale matilio akina Khalid Aucho na kadhalika. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na namba 6 mwingine. Kwa hiyo sasa kwenye ule usajili sasa big sign wanatakiwa waanzie hapo kwenye eneo la namba 6, ambaye kiungo ambaye pia anaoweza kuwa versatile, kwa maana wakati mwingine anaweza akatumika kama namba 8 katika baadhi ya game. Kwa hiyo kwenye namba 6 bado Young Africans wanadaiwa, kwa sababu Mohamed Damaro ana Hana hizo quality na sidhani kama ataendelea katika kikosi cha Young Africans. Namuona kabisa akirudi kutokana na baada ya mkopo wake kumalizika. The same pia kwa Frank Assinki kwa upande wa fullback. Kwa hiyo kwa upande wa center back. Kwa hiyo wanahitaji kuongeza namba 6. Na huko kwenye eneo la ushambuliaji Prince Dube ameshaondoka, lazima aingie kwenda kutafuta mfungaji mwingine mzuri ambaye pengine labda na quality tofauti na alikuwepo, kwa maana depth, wasio wachezaji ambao wanafanana, kwa sababu wakati mwingine ukitaka kubadilisha mfumo unaendana na yule ambaye anahitajika kwa wakati huo. Kwa hiyo wasilete wachezaji wenye sifa moja, lazima wachezaji wawe na sifa mbili. Depu ni mzuri wa kusimama, lakini anatakiwa kupatikana mshambuliaji ambaye atakuwa na link up vizuri na viungo washambuliaji pamoja na mawinga kama alivyokuwa Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo eneo jingine ambalo anatakiwa kuongeza mtu ni pamoja na eneo la ushambuliaji. Kwenye eneo la namba 10 hapana shaka Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akamudu kwenye hilo eneo, lakini wanahitaji kuongeza mtu ambaye atakuwa versatile kama alivyokuwa kwa Allan Okello, kwa maana anao uwezo wa kutokea pembeni, lakini pia mzuri kwenye eneo la namba 10. Taarifa zinaeleza kwamba Stefan Kiaziz anarudi nyumbani. Kwa hiyo urejeo wake Stefan Kiaziz nadhani tayari wameshatibu hilo eneo la namba 10. Lakini winga Allan Okello yupo vizuri, kama ataletewa backup pia sio mbaya, anaweza pia akaja kuboost kitu. Lakini kwa eneo la Pacome Peodoh Zouzoua pia hapa anahitajika kuongezeka mchezaji mwingine ili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Young Africans wanahitaji kufanya maboresho makubwa, kuingiza wachezaji. Wachezaji hawa ni experience player, lakini pia wachezaji hawa kuja kuwapunguzia muda wale wachezaji ambao wapo, lakini pia wachezaji hawa kuja kuziba magepu ya wachezaji ambao wameachwa, wachezaji ambao wapo nje kwa ajili ya injury, lakini pia wachezaji ambao wameondoka hasa katika eneo la namba 6. Tangu kuondoka kwa Khalid Aucho kumekuwa na ingia toka ya wachezaji wengi. Tumeona Romain Folz alianza na Aziz Andabwile, lakini baadaye tukaja kuona nafasi ile na kuja kucheza na Mohamed Damaro. Damaro naye kuna yale ambayo aliyapitia, Duke Abuya akacheza katika hilo eneo, lakini pia tumeona Mudathir Yahya Abbas. Kwa hiyo bado hatujapata bado hajapatikana yule mtu ambaye anaweza akaingia katika ile eneo mkawa mnaamini kweli kabisa hapa kuna mtu wa uhakika. Kwa hiyo Young Africans, hiyo ndio ripoti ambayo wao wanaingia nayo sokoni kuhakikisha wanapata wachezaji. Sasa hapo kwenye kwenda ndio wanakuwa na plan A, plan B na plan C. Plani yote atakayotiki kati ya hapo ndio huyo ambaye atatambulishwa, wengine atakaobaki ndio inabaki kuwa tetesi na haijakamilika. Kwa hiyo kwangu mimi hao ndio magepo ambayo nayaona kwa Young Africans, lakini pia aina ya usajili wanatakiwa kufanya hivyo, kwa maana kuleta wachezaji wenye experience, lakini pia kuangalia ripoti ya mwalimu pasi na kusahau kuangalia soko pia linahitaji vipi na budget ambayo wapo nayo wao kama uongozi kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa bin sawia.
Sawa, basi mimi niseme tu sina la ziada, siti neno hapo. Tukutane tena muda na wakati mwingine, usiulize wapi, ni hapa hapa Wailalika. Masalam.
Salam.